Nimeongea na kocha Gamondi, mtaifuata. Lakini vile nimewaahidi mmeiona. Watanzania wamesema Vital'O itakula 5 sijui 10, mmeona ngapi? 3. Ile penalti haikukuwa. Ile pena.
Kwani kocha? Kwa nini unaikataa penalty? Kwa nini unaikataa penalty?
Mimi nawaambia mechi ya marudio. Mechi ya marudio. Yanga akinifunga na hama Tanzania na kuja kuishi na familia yangu hapa.
Unahamia?
Mimi nawaambia Raia, nimerudi 100%.
Raia unabadilisha.
Sasa mimi nawaambia kwanza, cha kwanza nawapatia pongezi.
Lakini funzo umelipata kutokana na mchezo wa leo?
Funzo, mimi nimesema kitu kimoja. Mchezo ni matokeo. Kuna kufunga, kufungwa na kusawazisha. Leo tumefungwa na tunaitika kama tumefungwa. Lakini mechi ya marudio ni kukosoa. Sawa? Mliona kama wachezaji wetu wanatoka kwenye nyuma wanafika mbele. Yes or no? Sawa.
Lakini msemaji,
tumekosa chance. Sasa tukichezea Mkapa tutakuwa na uwanja mkubwa. Wachezaji wote watakuwa relax.
Uwanja ndio sababu ya kukosa magoli mengi.
Sisemi hiyo, nisema cha kwanza joto, cha pili unaona hapa naweza sema kwamba hatukupata chance ya kufunga mechi, lakini tumeonyesha mechi ya hali ya juu.
Lakini
sawa, sisi huku nasema kama tukucheza vizuri. Sisi mwaka tumetumikisha pesa chini ya bilioni. Tunaleta video analyst watakosoa kwenye mechi ya marudio. Na gisi umeona kubakia na mpira Vital'O umeonaje?
Habari ndio hiyo. Iko vizuri upande wa viungo.
Sasa mimi na kuinvite uwe pale.
Lakini striker sijaona kama kuna striker.
Sawa.
Mimi ndo bibi wake. Mimi ndo bibi wake. Ulisema
Kwa ina maana nataka nijue kwamba ina maana raundi ya pili utakuwa na huyo striker?
Hapana, wale wale watawafanya, watawaondoa mashindano.
Wale
Wale wale wa vijana chipukizi mmeona.
Kwa hiyo ina maana huo usajili utaufanya kwa ajili ya ligi ya kwenu.
Uliona mchezo mzuri. Mimi nakwambia kwanza nawapa pongezi timu ya Yanga.
Ndio.
Sawa. Tungoje mechi ya marudio. Na najua kama tutaondoa mashindano.
Unajua kama tutatuondoa mashindano.
Tutafanya 0 penalty au
Sasa je, kwamba ulisema kwamba ukifungwa mechi ya kwanza unajiuzuru. Je, mechi ya pili unasemaje?
Mechi ya pili.
Kama ukituondoa mashindanoni.
Nakualika.
Mimi ndo nakualika.
Mimi nakwambia kwanza naweza sema mtaona mchezo mzuri. Ushaona historia kuwaondoa kwenye uwanja wenu wa Mkapa.
Wa Mkapa.
Mtaona mambo mazuri.
Mimi
Lakini kingine niwape pongezi wa fans wa Tanzania wa soka. Muonyeshe kama mko wa fans wa hali ya juu. Hicho ni naweza kukubali.
Asante, tunashukuru.
Lakini mpira ni matokeo. Leo imekuwa nzuri kwa Yanga, kesho inaweza kuwa nzuri kwa Vital'O.
Asante, asante, nashukuru. Ila lakini kwamba unakuja sehemu ambayo ni machinjio ambao wengi wanachinjwa. Kwa na imani kwamba subiri kuchinjwa kisu cha pili.
Mzee Mashuka, issue ya kujiuzuru vipi?
Naam.
Mgusie.
Ya kujiuzuru ndio maana ukiangalia kwenye posti yangu.
Sasa unapenda nijiuzuru?
Mwingine unatakiwa upewe heshima. Mr. Gamondi hawezi kutoa nywele zote akabaki bila nywele kipara cheupe, alafu wewe ujifanye kwamba mtoto mdogo. Burundi hakuna hata kiwanja chenye nyasi. Viwanja vyote Burundi ni vipara. Wewe mtoto mdogo je utuambie kwamba tusaidie nyumbani?
Kwa hiyo unaona hii dozi imewatosha?
Mimi sikuridhika nayo. Hii dozi sijaridhika nayo.
Ulitaka ngapi sasa?
Nilitaka tumpige goli 10.
Leo umepiga ngapi leo?
Leo nimempiga chuma 4.
4.
Ndio. Hazitoshi. Chuma 4 hazitoshi.
Zimetosha?
Brother. Chuma 4 hazitoshi.
Kwani nyie?
Mnanielewa? Ajiuzuru kwanza.
Ajiuzuru.
Aliyobwatuka tunataka ajiuzuru.
Ajiuzuru. Bana, kutoka uwanja wa Chamazi Complex, wananchi wakitoka wakiwa wameenjoy kweli kweli, na imekuwa ni jambo la furaha kweli kweli.